Upewayo na Bwana Mungu wako. Sasa wewe una kiburi afu unasema umeokoka. Kama mchungaji hapa au wachungaji hapa, unaweza ukakaa na mtu unapiga pawa, unapiga pawa, unakuta hamna huyo mtu, hamna, hii mauti inamkula tu. Shida nyumbani kwao, amewatukana wazazi, anasema mimi na Yesu. Wewe Yesu gani tunayemfundisha uwe na jeuri kwa wazazi wako? Eti makanisa gani hayo ambayo watu wanaingia nasema nimeacha ukoo? Hayo makanisa muyakatae katika jina la Yesu. Yanayofundisha utengane na familia yako ni mafundisho ya uongo. Kama hayakufanyi umwache Yesu, hakuna shida yoyote. Waheshimu wazazi wako. Kama hawakufanyi utabike, kama wanakuelekeza mambo mazuri tu, kuna shida gani? Bwana atusaidie sana. Haleluya. Siruhusu laana kwa kuwadharau wazazi. Waheshimu wazazi. Mungu amewapa nafasi ya Mungu wa pili. Kuna baraka zinaachiliwa na wazazi. Ukienda kuwasalimia tu akisema ubarikiwe, utashangaa mambo yako yanaenda. Kama mwaka mzima tu hata simu upigi, kisa tu kamtaji kameongezeka, kamekuwa laki. Kangekuwa 300,000 ndo usingekuwa ungebadilisha hata jina. Kuna watu hamuinuki kwa sababu na dharau zenu zinawafanya muwe kule chini. Na kuna watu mnainuka kwa sababu Mungu ameweka neema ndani yenu. Ile hofu ya Mungu, mnapoheshimu wazazi, Mungu anawainua. Sio kwa sababu nyingine, sio kwa sababu unajua sana kuomba, lakini kile kitendo cha kunyenyekea kwa wazazi wako, kuna neema inaachiliwa ndani yako. Na wewe unayefanya hivyo usiache katika jina la Yesu. Watu wengine akisoma tu kidogo, unajua maza, unajua faza, wewe hicho hapo kaelimu kako hapo kasituchanganye. Unajifanya ndo usikilizi kila kitu. Kuna lika fulani hivi ya foolish age, hawaambiwi, hawaambiliki, eti akili imekuwa nyingi. Shindwa katika jina la Yesu. Tunajifunza unyenyekevu. Mungu atuinue. Haleluya. Huwezi ukasema umempokea Yesu alafu uendelee kuwa na kiburi, uendelee kutokusikiliza na kutii wazazi. Hauna unyenyekevu wowote. Mzazi ni mtu wa juu kwako. Mungu unamwona wapi? Unamwona kupitia hao walioko juu yako. Ndio hao wanaletwa mbele za Bwana. Bwana anawakataa. Anasema mimi sichagui kama mwanadamu anavyochagua. Maana mwanadamu anaangalia sura, lakini Mungu anatazama moyo. Mungu alitazama moyo wa Musa akampa nafasi ya kuwa kiongozi ya wote wa Israeli. Haijalishi hawezi kuongea vizuri, lakini Mungu alimpa nafasi. Haleluya. Unaweza ukawa na mzazi wako hajasoma kama wewe, lakini ni mzazi wako. Mungu amesema upitie kwake. Unaweza ukawa na baba wa kiroho hawezi kuomba vizuri kama wewe, lakini ni baba wako wa kiroho, nyenyekea. Pengine hawezi kuhubiri kama wewe, lakini nyenyekea. Siku moja atakukweza Mungu mwenyewe. Sio jeuri jeuri tu, hata ukiitwa ndio zile roho za uasi, hauwezi ukaelezeka, kuelekezwa, kuonywa, kukaripiwa. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Tumeokoka, tunaenda mbinguni. Masharti na vigezo vinazingatiwa ndani yetu. Haleluya. Ninakupa neno la hekima, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia hizo tunaweza kuruhusu laana zikaingia kwenye maisha yetu. Laana za kutokutoa, laana za kutokuheshimu wazazi.
Wetu wa kimwili na wazazi wetu wa kiroho. Lakini pia laana za kutafuta kutofuata maagizo, kuabudu sanamu. Tunaweza kuruhusu kwa kuabudu sanamu, dhambi inaingia hapo. Utasema sanamu za namna gani? Walioamini au wasioamini? Sasa laana haimpati mtu aliye Mkristo. Sasa hii kama hatoi, haiwezi kumpata huyu mtu huyu kuweka pesa zake kwenye mifuko iliyotoboka. Hawezi kupata kweli kwa maandiko hayo? Hawezi kupata. Amesema yeye ambaye hatoi zaka amelaaniwa, hawezi kupata kweli. Na kama mtu haheshimu baba na mama, hawezi kupata shida kweli. Na kama mtu huyu ambaye ameamini lakini anaabudu sanamu, hawezi kupata laana kweli. Mtu hujaelewa mpaka hapa. Yule mtu ambaye anasali lakini wakisema kutengeneza makaburi nako yuko, hawezi kupata laana huyu mtu. Ndio maana hiyo nakufungulia, maana ulikuwa uelewi. Wakisema huku kuna kumimina makaburi tu, mje mchange na hela za kununulia pombe, hautoi. Wewe hautoi eh? Punga mkono umshangilie Yesu kwa nguvu zote. Haleluya, Mungu akubariki. Lakini kama sio wewe, wewe huwezi. Lakini wale wengine ambao wanafanyaga hivyo hawapati hizo shida. Mapepo hayawezi yakamuingia, zile roho za ukoo haziwezi zikamuingia tena.
Zinamuingia vizuri baba.
Haleluya. Nimekupa akili, usirudi kule tena. Usiabudu sanamu. Katae laana, usiruhusu laana. Madhara ya dhambi ni pale ambapo tunaruhusu laana maishani mwetu.